Naitwa Apostle Johaness John. Karibu Shining Star. Leo tunataka tukufundishe kitu ambacho kitakusaidia kwenye safari yako ya maisha ya kuwa nyota, mtu mkuu na ambaye ataacha historia ya kudumu hapa duniani. Leo tunakuja na mbinu 7 za kutengeneza pesa nyingi mtandaoni. Mbinu 7 zitakazokusaidia utengeneze pesa nyingi mtandaoni. Kuna watu wengi hatujui, lakini sasa hivi bidhaa, biashara, huduma vimehamia mtandaoni. Watu wanaoteka mtandaoni ndio watu wana possibility kubwa na future kubwa ya kuja kuwa matajiri wakubwa duniani. Chukulia mfano mzuri ya watu maarufu waliofanikiwa na mabilionea wakubwa, wakina Jack Ma, wakina Warren Buffett, wakina Amazon, angalia wakina Jeff Bezos, angalia wakina Elon Musk. Wale watu wameweza kukonka au kuteka mitandaoni. Leo wamekuwa watu wakuu. Wewe unasubiri nini? Dunia inabadilika, inatoka kwenye ulimwengu wa kawaida huu, wanaingia mtandaoni. Wewe utafanya nini ili uwe mtu mkuu na uweze kuendana na soko linalobadilika kwa sasa? Nataka leo nikufundishe idea kuu 7 zitakazoweza kukufanya tajiri mtandaoni na kuwa mtu mkuu hapa duniani. Idea ya kwanza tunaita ni e-commerce au ni biashara mtandaoni. Hii ni aina ya biashara ya kuuza vitu mtandaoni. Chukulia mfano mzuri wa kina Amazon, wakina eBay, wakina Shopify, wakina Walmart, wakina Alibaba, wakina eBay, wale wote wanauza mtandaoni. Idea ya pili ya kuuza mtandaoni ni YouTube. Unaona hichi ninachokifanya? Nafanya kazi YouTube. Na wewe unao uwezo wa kutafuta kitu cha kufanya, kufundisha YouTube. Lakini ukiwa pia na biashara yako, unaweza wewe unaweka matangazo yako YouTube, unawafundisha watu juu ya bidhaa zako, alafu unawatengenezea link ya kuwa connect ili uweze kuwahudumia. Kwa hiyo biashara hii ukifanya vizuri, ina maana itaweza kukufikisha mbali pia. Unaweza ufundishe watu, utengeneze biashara, lakini pia uoneshe watu ujuzi mbalimbali namna ya kuishi maisha mafanikio duniani. Lakini kitu cha tatu au biashara ya tatu, ukiwa ni expert kwenye biashara, ni expert kwenye kitu gani? Je, unaweza uwe ni expert kwenye masuala ya kutengeneza course online, kufundisha webinar au service, kutoa huduma online, au kuweza kuwasaidia watu, kuweza kuwafungulia watu na kuwatangazia watu mitandaoni. Ni vitu gani unafahamu kwenye masuala ya expert? Ukiwa na blog au ukiwa na YouTube pia account au ukiwa na system mtandaoni au website, unaweza kuwasaidia watu. Lakini kitu cha nne au huduma ya nne watu wanasema ni Google AdSense. AdSense huwa ni system ya payment, hususan unapokuwa na blog au unapokuwa na website au unapokuwa na YouTube account. Kwa hiyo hii inakuhitaji ufanye kazi kama creator wa content au creator wa vitu mbalimbali ambavyo vitaweza kusaidia kufundishwa mitandaoni. Lakini kitu cha tano ni software business. Software business ni software biashara ambayo itakuhitaji uwe na ujuzi wa kuhusu internet. Mfano, ushawahi kuona hao wakina Microsoft? Ulishawahi kuona website kama za Alibaba? Ulishawahi kuona website mbalimbali mitandaoni? Ina maana zile ni software ambazo ukizitengeneza ukaanza kuziuza zinaweza kukusaidia na kukutengenezea pesa nyingi hapa duniani.